Bwana, asubuhi mimi niko zangu station, nipo na washikaji zangu tunazungumza kile ambacho nyinyi mmekitazama. Kwanza mmemtazama kocha wa Young Africans, kocha mpya ambaye ameondoka kwenye timu ya T Galas ya pale nchini Afrika Kusini, ambaye ameondoka akiwa timu imeshika mkia nafasi ya 16 kwenye msimamo, lakini pia Young Africans wamemtambulisha kama kocha wao mkuu. Je, atafanikiwa ndani ya Young Africans? Hicho ndicho ambacho tunakizungumza na washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho nyinyi mmekitazama kabla tujakwenda kuitazama timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Bwana Dosa, kocha mpya mmemtambulisha, lakini watu wana mashaka. Kocha kwenye mechi 6 katoka kafungwa michezo 4, katoka sare michezo 2, hajashinda hata mchezo mmoja toka ligi ianze.
Kwanza nikiri jambo hilo liko wazi. Kocha mechi 6 kafungwa michezo 4, kapata sare 2, lakini siwezi nikamkatia tamaa moja kwa moja. Lazima niheshimu sana taaluma yake ya ukocha. Anakuja kwenye timu kubwa, anakuja kwenye timu yenye pressure. Mimi niwaombe tu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tusiingie kwenye mihemko ambayo haitakuwa na faida yoyote. Kila kocha anayekuja lazima tumpe muda kidogo. Isitokee tumepoteza mchezo mmoja tukaanza kutupiana maneno. Kocha mpya anakuja kuitengeneza timu ambayo kwa yeye pekee ataona itamfikisha kwenye nchi hadi. Lakini lazima pia tumwambie kocha, sisi kama wana Yanga, sisi kama mashabiki, hakuna tunachokitaji zaidi ya matokeo chanya. Kwa hiyo akafanye kazi na wachezaji, akaweke nidhamu kwa wachezaji, akazungumza na wachezaji, aone ni namna gani tutatoka kule tulipotoka, tutakwenda kule tunapopahitaji. Tunaamini atatuvusha, tuna imani naye na tunaamini tutashinda michezo ijayo Nasibu.
Bwana, lakini sasa shughuli unajua huku nyie mmemfukuza mwalimu ambaye ana takwimu nzuri, mmemleta mwalimu ambaye hoya hoya msimu huu.
Ni kweli lazima tukiri kwanza, mwalimu aliondoka ametengeneza historia kubwa sana kwenye klabu yetu. Moja ni kutupeleka katika hatua ya group stage ya CAF Champions League, lakini pia kumfunga Simba mara 4 mfululizo. Mimi nitaka kusema tu kwamba takwimu za mwalimu msimu huu haziridhishi aliokuja kwenye klabu yetu, lakini sio njia pekee sisi kwenda kumkashifu na kumkataa. Naamini wakati utasema, naamini wakati utaongea, lakini naamini Nasibu tunakwenda kucheza mchezo mgumu wa CAF Champions League. Hivyo basi kupitia Crown FM lazima tuwakumbushe majukumu mashabiki wetu. Moja ni kwenda kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia tusiende hali ya kuwa tukajigeuza sisi ndo wachambuzi. Tumwache mwalimu afanye kazi yake, na kila matokeo tutakayopata tuyakubali, tuamini kwamba huo ndo mpira wa miguu.
Bwana mzee Mtitu, Ubaya Ubwela naona umeanza kufanya kazi. We mwalimu akafungwa mechi 2 tu ametimua. Usi Ubaya Ubwela.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuzungumza na Crown kwa mara ya kwanza labda katika mwezi huu, maana sijawahi kuzungumza nanyi. Lakini kwanza pia natoa pole kwa wenzetu waliopata maafa hapo Kariakoo. Mwenyezi Mungu awapunguzie wale waliokuwa na maumivu, awapunguzie maumivu yao. Na wale wenzetu waliotangulia, basi inna lillahi wa inna ilaihi, hatuna la kufanya.
Inna lillahi rajiun.
Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua mahala pa kuwahifadhi. Kuhusu mambo ya football, hii kocha sio au Ubaya Ubwela, sisi tuliweka kwa sababu tumesema kwamba sisi tunajenga timu.
Ubaya Ubwela umewaingia.
Maana yetu ya Ubaya Ubwela, kwanza tunajenga timu, tunatafuta vijana wapya kabisa. Tumeondoa watu karibu 15 tukaingiza 14 na tunakwenda vizuri. Lakini hili neno la Ubaya Ubwela naona wao sasa ndo wanalishika, wanaanza kuliogopa. Hatukuwa na lengo hilo la wao kuanza kutetemeka, kwa sababu hapa niliwahi kupata maneno hapa hapa kwamba Gamondi ama kocha gani atakayeanza kuondoka kabla ya Christmas.
Watu wakasema Fadu.
Ndugu yangu Nasoro hapa akasema Fadu ataondoka kabla ya Christmas, atakula nyumbani kwao. Sasa kabla ya Christmas Gamondi ndo anayeondoka kwenda kula kwao Argentina Christmas. Fadu bado yupo. Lakini pia nimshukuru sana Jemedari. Wajua Jemedari yule mtoto amemtusi sana, amemdhihaki sana Alikamwe. Baada ya Jemedari kuposti tu kwenye akaunti yake kwamba Gamondi safari yake imeiva na kocha atakayekuja ni huyu, Alikamwe akasema kwamba huyu, kuna watu wengine wanataka kujiona kwamba wao kwenye ukurasa wao wanaposti vitu mapema ili wasomeke, wajifanya wao hodari sana, wanajua. Alikamwe bado mtoto mdogo, huyajui ya ndani. Jemedari kacheza mpira katika nchi hii kwa kiwango kizuri tu. Jemedari amekuja kwenye fani hiyo nyingine, alishakuwa kiongozi ndani ya TFF, anayajua fitina hizo, anazijua za viongozi. Alikamwe hata ubwabwa wa shingo hauja kutoka. Hujui chochote, yeye umewekwa tu kwa mbwabwajaji tu hapo.
Na injinia, sio kwamba msemaji mbwabwajaji, huna hata unachokifahamu. Sasa wakati mwingine uwaheshimu watu, usikurupuke tu nasema nyinyi mnajifanya mnataka kuandika haraka ili muonekane nyinyi hodari. Sasa leo jemedari natakiwa amshushue tena, naongea katika chombo chako hiki ambacho jemedari nadhani yuko studio, amweleze hadharani Ali aache kutukana watu mapema. Hata hiyo fani ya uandishi bado haijamkolea huyu mtoto Ali Kamwe.
Umesikia Nasoro?
Mimi nimesikia. Kwanza niwaambie watu wa Yanga wasipate tabu na wala wasisumbuke kusikiliza hizi kelele zinazopigwa mitaani. Ukisema kocha wa Yanga amekuja, alikotoka kwa timu yake ilikuwa mbovu, basi hiyo ndo falsafa ya Yanga.
Mbovu. Huo ndio kweli?
Labda kwa hujui Mkomwa. Anakuja hapa Nasri Nabi. Sawa, watu wote walikuwa wanasema huko timu aliotoka akafukuzwa. Sawa, Nasri Nabi anakuja hapa anaenda kucheza fainali na Yanga Afrika. Anafika Gamondi nchi hii, kila mtu alikuwa anaongea na wachambuzi wengi walikuwa wanasema Gamondi miezi 6 ana timu. Unakumbuka hilo?
Ni kweli kwa kuwa na timu
Na sasa hivi anavyotoka mnasimuliaje?
kocha bora.
Na huyu anakuja akitaka kuondoka atakuwa kocha bora. Hiyo ndo falsafa ya Yanga Afrika.
Eti kweli?
Kwanza sisi kazi yetu ni moja tu, Ubaya Ubwela. Kazi yetu si kuleta amsha amsha, kutoa vitu vizuri. Tumeleta amsha amsha, purukushani, kizuri kimetoka. Yaani sisi kazi yetu ni moja tu, na bado sio yule. Bado si amsha amsha tu kazi yetu, kutoa vitu vizuri. Ili yani kama hujui Mkomwa mpira Tanzania, ili Simba na Yanga mmoja afanye vizuri, lazima mmoja afanye vibaya. Kwa hiyo ili Yanga afanye vibaya lazima vitoke vitu vizuri. Tumeleta amsha amsha, kitaalamu tunaita pollution. Tumeleta pollution, wakamuona kocha mbaya, wakamleta yule kocha. Huyu anasema kwamba historia yao wao kuleta kocha mbaya anakuja kuwa mzuri. Ile ni kamari. Yaani hao anacheza nini? Kamari. Inawezekana kweli akaja kuperform na inawezekana asifanye nini? Asiperform, kwa sababu Yanga sasa hivi ndio timu inayojitafuta. Timu inayofanya nini?
Inaita nchi hii.
Ndio sasa hivi mpira, yani mpira ushageuka, wao ndio wanafanya nini? Wanajitafuta. Huku Fadlu wanamuona shule wanaofanya. Nimeangalia jana mechi ya Simba na KMC, mechi ya nini? Ya kirafiki. Umemwona Mpanzu? Mpanzu umemwona? Msiba mpya kwa mabeki. Msiba mpya kwa nini? Kwa mabeki. Ninavyoiona Yanga ile jinsi ilivyo shakata moto. Huu msimu ubingwa usahau. Ni rasmi natangaza sasa hivi. Yanga wametuachia ubingwa rasmi. Hawana kikosi cha kushindana na sisi kugombania nini? Ubingwa. Rasmi Yanga shaacha nini? Ubingwa rasmi. The competition of champion. Competition of nini? Champion. Zinapigwa simultaneous equation pass and digestion pass. Wewe unamjua? Wewe unamjua mtaalamu? Digestion pass unazijua pale Simba Sports Club. Umsimu kazi unayo baba.
Shughuli unayo.
Shughuli nayo hayo maneno. Sisi
Umesikia anasema eti haya maneno tu.
Maneno vipi huyo kocha mpya kwanza huyo? Ilikuwa ondoke kabla ya Christmas. Lakini ataondoka kwenye Pasaka kwa sababu pana break hapa tumemsaidia. Huyo kabla ya Christmas hii alikuwa aondoke. Kwa mipango yangu ndio nilipanga. Lakini kwa kumwonea huruma atafika kwenye Pasaka. Safari huyo. Na ubingwa hamna. Sasa kwamba bwana Mkomwa. Asante sana.
Bwana sawa. Bwana ndo mmepania kiasi hiki Simba. Yaani ubaya ubwela kwamba sasa hivi huyu mpya haitakiwa Christmas asifike mpya huyu. Lakini yani mmemwonea huruma aende Pasaka.
Ndugu yangu, kwanza ubaya ubwela unajua neno kubwa sana, afu neno lipo uvunguni sana ukilitafuta. Mimi niliwaambia mechi walivyofungwa bao 3, nikamwambia kocha wanafukuzwa wote. Na kweli swali linatokea hili swala wanafukuzwa. Sasa hivi kuna wazee wa Yanga wanalalamika, mechi zazunguka katika vijiwe zaidi ya 7. Wanasema wanathaminika mechi ya Simba na Yanga ndo wanaitwa wao, ndo kwao wana maana. Ikishatoka pale hawana thamani. Ili kuna wazee wanalalamika, huyu injinia kama anakaa kwa mahesabu yake, kama ana uwezo kama Mungu anamjalia madaraka aliyopata kutaka ubunge ashapata, bora achie hicho cheo asijivunjie heshima. Lakini wazee wanakuja mbio kwa hili swala. Alafu vile vile na mtangazaji wao huyu mtoto Ali, huyu Ali huyu. Naye vile vile ipatika kitimoto muda wote naye kazi hana. Hizi habari tunakupa sisi ndugu zangu, habari za ndani hizi. Hizi ukae ujue. Akina sio kuzungumza wataki. Unajua kina watu wa Yanga unajua hata kama lao lipomuona unaweza kufa nalo hivi hivi mtu nao. Hataki kuzungumza ukweli. Hivi vitu sasa hivi shaingia ubao bwana ndio ushazamia kabisa ndani ya Yanga. Kama kaniki nyeusi ndio pale tena kinyankela kishavaa.
Bwana sawa. Bwana ubaya ubwela ushaingia ndani ya Yanga.
Tulipotamka ubaya ubwela waliona kama masiala. Nafikiri ubaya ubwela sasa unafanya kazi. Na nikwambie tu Mkomwa, mimi nitumie nafasi hii kusema wachambuzi wengi wachukue network kwa Jemedari Saidi. Nadhani anaeleza vitu ambavyo kwenye mpira vipo. Japo watu wengi wa Simba na Yanga hawataki ukweli, lakini ukweli ndio huu. Watu waliwaambia matokeo ya moja moja, jamani, safari inakoenda inaendea safari mbaya. Lakini Mkomwa, kwenye mtazamo wa kawaida wanaona Yanga wamefungwa mechi mbili, lakini mtazamo wa kawaida Yanga alikuwa anapoteza mechi tano. Ken ndio maana yeye wakikaa wenyewe wanajua mechi tano walikuwa wanapoteza.
Kumbe ndio maana wenyewe wamemtimua.
Ken Gold, mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Coastal Union. Zote zile ni mbeleko wamefanya, lakini wanajua wakikaa vikao vya ndani walikuwa wanapoteza mechi tano mfululizo. Kwa hiyo kilichopo tulipozungumza ubaya ubwela tulimaanisha, na walikuwa wanapita njia ambayo sisi tulijua tumesafisha wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwao. Tumeangalia kwa sababu timu haikuwa kwenye umoja kama falsafa ya Simba inasema Simba nguvu moja. Sasa hivi ni nguvu moja. G8, G7 wako kazini. Wajipange vizuri kama wameshaingia kwenye mfumo. Na Sola anasema kwamba walimleta mtu sio kocha. Ndio maana tukasema Nabi ni kocha bora kwa sababu matokeo ya Gamondi inawezekana Yanga wanajua alikuwa anayapata wapi. Wawaambie ukweli kwamba anatumia vinyankela kupata matokeo. Sasa habari za kinyamkela wasikalili, huu ni ubaya ubwela. Ukikata tunafunika, tukifunua tunafunika. Tutembee nayo hiyo, wakae vizuri, washaingia kwenye mfumo. Ali Othman anakuja kumaliza hapa Ibenge. Anamwanza na yule kocha. Huwezi kuleta kocha ambaye yuko anashika mkia South Africa uje useme umpe madaraka yale. Na watu wa karibu washamwambia engineer, ndugu yangu yule wa Dodoma, maisha yashakuwa mazuri, ametengeneza status zake, akae pembeni na waachie Yanga yake. Jumba lile linamdondokea muda wote. Mimi kwangu ni hayo.
Muda wowote.
Ni maoni kama ni maoni mengine na lazima tuheshimu maoni yake. Lakini mimi ninachoamini kwamba mpira ni mchezo mgumu sana. Na hatuwezi tukamzungumzia kocha kama wao wanavyomzungumzia kocha. Sisi tumekubali kwamba status ya mwalimu hairidhishi kwa 100% kwa msimu huu. Lakini niseme anakuja kufundisha timu kubwa sana. Timu ambayo always inafikiria matokeo chanya. Na mimi naamini technical staff mpya inayokuja, naamini uongozi wangu, naamini mashabiki wangu, naamini wachezaji kiujumla, tunakwenda kutetea ubingwa ambao hivi sasa kidogo umekuwa ni changamoto kwenye ligi ya NBC. Nikuhakikishie Nasibu kupitia Crown FM, Yanga itaendelea kupambania ubingwa mpaka tone la mwisho. Na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu huu tena Yanga bingwa Afrika.
Bwana, msimu huu tena bingwa Young Africans. Ni maneno ya Dosa huyo, shabiki wa Simba na mwanachama akiwa anazungumza shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga. Bwana, nitarejea tena kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.